Kama iko vitu zitaleta matengano katika nyumba, ni kukuwa na kanisa mbili. Si nimekutolea mfano mzuri nikasema hivi, wakati watu wa kanisa ya mama wanakuja, wanakaribishwa sana.
Umetoa mfano, umetoa mfano.
La baba likikuja, mama hayuko, hata siku hiyo utasikia anaenda kwao. Unaona sasa ile majaribio shetani yanalete. Sio hiyo nyumba itakuwa na makanisa mangapi?
Mawili.
Mawili. Bwana saidie sana.
Haya.
Amen.
Nimeokoka na nimepata kijana wa kunioa na hataki mambo ya uokovu, lakini ananipenda, naweza fanya nini? Huyu ni msichana mwanadada ambaye ameokoka pale, ako pale nyumbani, amepata kijana wa kumuoa, lakini kijana anamwambia kwamba maneno ya wokovu, maneno na kanisa kidogo hapo siko, lakini kwa maneno ya upendo, upendo wenye Mungu alisema mupendane,
Hapo hayuko. Ako naye mingi sana. Tupendane. Aya, hiyo namwaga kumwaga.
Hiyo niko.
Aya, wacha nikuambie
Huyu mwanadada anasema upendo na hii wokovu nifanye nini? Yo msichana anachanganyikiwa kidogo.
mimi nataka kushauri. Huyo msichana atachanganyikiwa, lakini mimi nataka kusema hivi. Nataka nikushauri hivi. Kijana, unajua vijana ni wajanja sana. Na kama kizazi ambaye tuko naye ni hiki, kimejaa ujanja. Na hakuna siku nitapenda msichana na moyo wangu wote na niambie tuende dhehebu lake nikatae, kama ni upendo wa ukweli. Kama ni upendo ukweli kabisa ati napenda msichana, hata kama ni labda tuseme sasa Njoro wakati alikuwa akiwa kijana amepatana na kamuindi na amekapenda na kamwambia tutaenda kanisa letu la tempo.
Yaani hiyo ni umesema kwa mfano.
Ni mfano sasa natoa. Sitabidi tu niende huko kwa sababu napenda huyu msichana. Itabidi tu niende kwa sababu ninampenda.
Nampenda.
Lakini kama simpendi nitamwambia siwezi enda. Nitaanza kumuonyesha mambo ingine ya ukoro huko.
Ukoro ukoro.
Lakini upendo huvumilia paka mauti. Upendo huvumilia paka ugonjwa. So huyu kijana ni kukuchezea, anataka akuchezee. Kwa sababu ukiona kijana unamwambia labda we ni wa Catholic, tuende kanisa letu la Catholic, anasema hawezi enda. Juu huyu kijana ako na shida mahali.
Lakini anasema nakupenda.
Na nasema kwa hivyo kama anakupenda, apende wewe paka na dini yako.
Kwa vile yeye ana dini.
Hivyo ni kuoneshana msichana ako katika wokovu na kijana
Jaokoka.
hajaokoka. Na mimi huwa naambia hivi wasichana na nashauri hivi sana sana. Msichana kama umeokoka, tafuta mvulana ambaye ameokoka. Kijana kama umeokoka, tafuta msichana ambaye ameokoka wa kanisa lenyu, ambaye mnaabudu Mungu, ambaye mnajua. Sio mambo watoto wa Israeli waliambia hivi ni Mungu. Katika ile nchi ambayo mnaenda kuingia, nchi ya ahadi ya Canaan, kuna asali na kuna maziwa. Na hiyo nchi ambayo mnaenda kuingia sio nchi ati mtapata ikiwa nchi kavu, ni nchi ilikuwa na watu Wahiti na watu wengine. Na wale watu katika ile nchi waliabudu miungu ambaye hawakuijua. Na Mungu akawaambia hivi, mtakapoimiliki hiyo nchi ambayo nawapea asali na maziwa, msijaribu wasichana wenyu wakaoe wale watu wa hiyo nchi. Na Mungu alikuwa na sababu, kwa sababu alijua ile nchi watu wale waliabudu miungu. Ni wakati walipoungana na wakaanza kuoana na wale watu, shida ilitokea katika ile nchi. So, na wewe muokovu, wewe kijana ambaye umeokoka, wewe msichana ambaye unasema umeokoka, tafuta msichana wa kanisa lako ama dhehebu, ama tuseme kanisa lingine ambaye mnajua mnapelekana. Sio mtu utaokoka uolewe ni kijana ambaye hana wokovu. Huyo mtasumbuana na yeye sana, kwa sababu kama anakataa hii kuenda katika dini yako, je, mkioana tena mtafanyia kanisa, mtafanya harusi yenu katika kanisa gani kama yeye hajaokoka? Je, unajiuliza yale maswali, atanioa? Je, tutafanyia harusi kwa kanisa ya kina nani? Ya msichana ama mtaenda kwa kina kijana? Nuru na giza hakuna siku zitapelekana. Kama we msichana umeokoka, tafuta msichana. Kama we ni msichana umeokoka, tafuta kijana wa kanisa ambaye naye ameokoka. Ndiposa mtakapopatana mnaenda kwa pasta. Na tena si maneno ati sasa we ni msichana mumepatana na huko kijana mumeanza kuenda kulala pamoja. Nyuma unakuta huko na mimba ndio mnakimbia ati huyu ndio nimeona mfanye harusi haraka haraka. Hiyo ni harusi ambayo itabarikiwa.
Mkioana, mkiona kijana anakupenda, enda ambia pastor wako mapema, muanze kupanga mikakati ya kuenda kuona wazazi, muone wazazi, mfanye harusi. Si mambo ya kukimbilia msichana kwa sababu umeona tu ni msichana na wewe hujaokoka, akikwambia muende dhehebu kanisa lao naona. Hata wasichana, kuna wasichana wengine wanapendwa ni kijana. Hilo swali tu ndio najibu. Msichana utapata na yeye amepata kijana. Kijana na yeye ameokoka, lakini msichana atafanya nini?
Chokoka.
Akimwambia tuende kanisani na yeye anafanya nini?
Anakataa.
Anakataa. Jua hapo sasa hakuna mapenzi iko pale. Kama angekuwa nakupenda, hata kuenda katika lile kanisa lako angeenda. Amen.
Na labda tu swala kama wale ambao msichana ameokoka, kijana ameokoka, dhehebu ni tofauti sana, tunaweza zingatia msichana afate ya kijana ama kijana afate ya msichana ama kwa maelewano?
Hapo mimi nasemaga hivi. Wewe msichana ndio unaolewa. Kwa hivyo unatakikana uende kanisa la kina kijana.
Kina kijana.
Kama wewe labda ulikuwa kanisa la Catholic umeolewa ni mtu ya PCA, utabidi wewe msichana muende nini? Kanisa la PCA. Kama ni msichana alikuwa Catholic ameolewa ni mtu ya PCA, kama msichana atawacha kuenda Catholic aende wapi? PCA. Kama kijana na yeye anaenda Catholic na ameoa msichana PCA, itabidi msichana aache PCA aende wapi? Catholic. Amen.
Niko na wingi wa matumaini tu ya kwamba maswala kama haya huwa yanatatiza sana.
Amen.
Na kwake mchungaji wakati anasema hivi, anapeana mifano na anazungumzia swala hili kiundani sana.
Amen.
Huwa hata mimi pia nasikia vizuri tu, na niko na wingi wa matumaini tu ya kwamba mwenye kuuliza ameweza kusaidia pia na wengine ambao wako tu pale, na wamesema hakika hilo swali hata nasi pia limekuwa la manufaa katika maisha yetu.
Amen.
Je, siri kwa wanandoa, mfano password kwa simu na password kwa akaunti ya bank, siri kama hii iko na umuhimu gani kwa wanandoa?
Amen.
Yaani uko na pesa kwa bank, lakini kwa wanandoa mwenzako hawezi akajua ya kwamba mchungaji, mke wako hawezi akajua ni pesa ngapi uko nazo kwa account.
Ana uko nazo katika account.
Wakati labda kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu mtu anaondoka, unakuta familia hawaelewi chochote kuhusu akaunti yake kwa M-Pesa, kwa M-Shwari na kwa M-Leo ama
Amen. Wacha nikwambie mtangazaji.
hiyo ni vizuri ama ni mbaya? Yenyewe swali hili ni nzuri.
Wacha ni mzuri sana na wacha ni tutaanza hivi.
Ni mzuri.
Kama kuko kitu ambaye saa hii inavunja ndoa mingi ni mambo ya siri. Na siri si mbaya.
Siri. Siri si mbaya.
Siri si mbaya. Na hii ni mjadala mrefu, lakini nitajaribu kuupeleka kwa kulingana na uwezo wa Mungu. Unajua watu wanapooana wanakuwa na mapenzi mazuri sana, moto moto, na kila mtu anafunulia mwenzake.
Moto moto. Mapenzi chips chips.
Watu wanafunuliana mioyo yao, lakini wakikaa kidogo mambo inaanza kuona labda huyu mwenye ulioa sio vile ulikuwa unatarajia, vile ulikuwa unatarajia. Mambo yanaanza kubadilika pole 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 pole, ule upendo nao unaanza fanya nini?
Kupoa.
Kupoa, unaanza kupunguka. Kwa sababu kuna vitu mwanaume huwa anatarajia kwa mwanamke ama msichana akimuoa. Kwa mfano, sisi kama wanaume huwa sana tunaangalia vitu na kila mtu iko ile kitu huwa alitamani kwa mwanamke. Wengine wanatamanigi macho tu, labda ile macho yake kukodoa kodoa hivi tu akatamani akamuoa, ikampendeza.
Ikampendeza.
Mwingine anaangalia tu matiti vile ilikuwa imesimama, ikampendeza, akamuoa. Mwingine labda tu ni vile huyo mwanamke huwa anaongea. Mwingine tu labda hata ni mwanakwaya tu, vile anaongoza kwaya, mwanaume akamuona akapendezwa ni ile ukubwa wako naye. So hiyo vitu utakapofika kwa nyumba ujue sasa hiyo ndio ulifanya nini?
Ulipenda.
Ulioa. Hiyo ndio ulioa kwa sababu hiyo ndio ilifanya nini? Ilikupendeza. Kwa hivyo ni vizuri hata wewe mwanamke ulizaga bwana wako ni nini aliona kizuri na wewe akakuoa. Na wengine wetu hata ninasemaga hivi, kuna wengine hata wetu tunaoa kwa sababu ya nini? Ya miguu. Hiyo miguu hata kati watakapokuwa mgonjwa ama atakapokuwa mzee, hiyo miguu yenye ulioa ulikuwa unaiona unaifurahia, hiyo miguu inafika mahali inaisha. So yale mambo yanaanza ule upendo unaanza kufanya nini?
Kukatika. Siri ambazo tu huwaga labda mwanaume hataki kuambia mke wake ni kwa sababu labda ile kitu alioa mwanamke ule siku hizi hakioni. Wengine tulioa kwa sababu ya usafi. Ulikuwa unaenda kwa unapata vile kumepambwa na ndiye amepamba hiyo nyumba, umemuoa. Kufika kwako mkakaakaa, mkazoeana, sasa hata afagiagi nyumba, aoshagi manguo, akupigiagi nguo pasi. So ile upendo ikipungua, kama ni wewe mwanaume labda ulikuwa na nini na pesa kwa bank, inafika mahali unaona sasa huyu mimi vile namuona siwezi mwambie hiyo siri, niko na kwa sababu ya ule upungufu ya upendo. Nataka tuone tu neno kwa sababu nataka kusema siri inafika mahali mtu anakuwa na siri yake. Amen. Katika kitabu cha Mika 7. Mika 7 mstari wa 5.
Yaani mambo pia yako kwa Bible.
Nakwambiaga Bible imebeba kila kitu. Ni vile watu wengine watakage kuongea mambo ya Bible, watu wanasema ingine iko siri. Hakuna siri kwa Bible. Kama ingekuwa siri Bible ingetuongelesha. Katika kitabu cha Mika 7:5 inasema hivi: usimuamini rafiki, usimwekee. Nataka kurudia. Nasoma Mika 7:5. Usimuamini rafiki, usimwekee kiongozi tumaini. Unasikia? Linda milango ya midomo ya kinywa chako ili mkeo alalaye kifuani mwako asijue habari. Unasikia? Hii ni Biblia. Kwa maana mwana hubishana na babaye, na binti huondoka akashindana na mamaye, na mwanamke aliyeolewa hushindana na mawivi wa mawivie. Adui za mtu ni watu wa nyumbani mwake mwenyewe. Umesikia?
Umesikia?
Mimi nataka kusema hivi. Siri, kwa nini wanaume wanafika mahali wanakuwa na siri? Kwa sababu labda utaangalia huyu mwanamke vile nilivyomuoa na maisha ambayo tumeishi naye, unakuta mambo yanaanza kupunguka kwa nyumba. Ile upendo mlikuwa na, labda alikuwa amekupenda sana, ukifika nyumbani anakukaribisha na kutoa koti, hata kama ni mguu atakuosha. Lakini wakati umefika miaka 5, 6, 10, ule upendo unaona hata ukienda nyumbani unafikaga hivi anakuambia, hata kama ni viatu umeweka anakuambia weka hapo viatu. Ukifika kwa nyumba kama ulikuwa unakaribishwa unaambiwa mume wangu karibu sana, unavuliwa koti. Siku hizi hakuvui. Sasa inafika mahali mnaanza kuona ule upendo umeisha. Na huyu mwanamume akiwa na unajua sisi wanaume tunajikakamuaga, hata unaingia kwa M-Shwari unakopa hata shilingi 5,000 kwa sababu msilale njaa. Na vitu kama hizo huwezi enda kuambia mke wako ati nilikopa pesa kwa M-Shwari ndio tusilale njaa. Hiyo inakuwa ni siri yako, unajua vile utafanya nini?
Utalipa.
Utalipa hiyo mkopo. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, siri zingine haziletagu ni vitu zingine kulingana na malezi ambayo wewe mweleo na tabia ambazo wewe na mume wako mnaoneshana. Mwanamke, watu wengine ambaye labda wakati mwingine niliuliza mtu mwingine, kwa nini mnakaaga sana kama mko kwa baa mnalewa? Akasema kwa sababu nikienda nyumbani sipati amani. Nikienda nyumbani napata bibi amefura. Ni unajua mwanaume ni wa kupembelezwa. Mwanamke akienda kama ni baa naambia sweetie unataka nini? Akisikia lile jina, mbona asikae huko paka asubuhi? We nyumbani akikuja unamuita hata jina yake, na ni mbaya sana wewe mwanamke kuita mke wako kama naitwa Njoro, ati Njoro, Njoro umechelewa wapi? Muite baba fulani, mpatie heshima. Huyo mwanaume akienda kwa baa, akiona wale warembo wako kwa baa na vile wanamheshimu, hata wengine wanainama chini wakiwekewa pombe, na wewe kwako unamtunishia hapo chai. Huyo mwanamke atakubali, huyo bwana atakubali muishi naye hapo? Mwanamume anatakaga heshima. Kwa hivyo unapata siri mingi za mwanamume zinafichwa kwa sababu ya tabia zako wewe mke. Kwa sababu hata wengine nasikia wakati bwana anakuja kama amelewa, akihangi koti yake wewe unarudi ndani, zile pesa alibakisha zote unafanya nini? Unatoa. Wengine nasikia hata vidore, utapata mtu kwamba kwa sababu labda simu yake ndio pini yake, akifungua alionyesha mke wake labda hiyo ndio pini yake. Akikunywa lazima hiyo mkono atafute kitu igware sana, ndio akienda akilewa akilala na simu mke wake asiguzishe hiyo pini ifunguke, akiona ile balance iko ndani ya mapesa achukue.
Juu utapata mwingine akifungua kama ni simu yako, apate iko na 5,000, 6,000. Hiyo pesa ana transfer kwa simu yake ama ya ndugu yake. Wewe ukiamka asubuhi kwenda kwa simu yako, hata labda uko na gari kwenda petrol station, unasema weka mafuta ya 500, kuenda kwa simu kuangalia haina kitu. Na uliwacha pesa kwa simu. Ukiuliza mke ameamka na kuambia hiyo pesa ni wewe ulipee malaya yote. So kuna siri, mambo mengine yako kwa siri. Biblia imesema hata mke wako aliye katika kifuani mwako kuna mambo huwezi muambia. Kwa sababu ya maisha ambayo mumeishi naye. Kwa sababu iko wanawake wengine hata ukimwambia niko na pesa fulani, siku hiyo hata wakora atakutumania. Watu wangapi wamepigwa? Kwa sababu anajua labda uliangukia jackpot, uliangukia shilingi 500,000. Uko nazo, ulishinda. Na labda uko nazo cash. Unatumaniwa bibi anaenda na panga huko wakora, na yeye akikuja anapigwa makofi mbili tatu hapo, lakini wewe utapigwa vita ile hujawahi ona, na pesa zinaenda wanagawana. Hii ni dunia mbaya bwana. Hii dunia imejaa watu wakora.
Kwa hivyo siri, unasema siri iko sawa.
Mimi nasema siri inakuwaga sawa kwa sababu kuna mambo mengine inategemea, nataka kusema hivi, inategemea uhusiano wako na mke wako. Si Biblia tumesoma vizuri sana hapa. Katika Mika 7 na nimeanzia 5. Turudie tena. Kwa maana 5 inasema usimuamini rafiki, usimwekee kiongozi tumaini. Hata kuwekea kiongozi tumaini. Sahi tuko katika kampeni. Kwa hivyo yale mambo ambayo tunaletewa kuongeleshwa ni viongozi ambaye wanataka viketi, usiwekee yale mambo yote ati ambaye mnawekea ati atafanya. Jua mengine anaweza fanya na mengine hawezi fanya nini? Hawezi yafanya. Kwa hivyo usimtumainie kwa yale mambo yote anaongea ati atafanya, atatenda yale mambo. Linda milango ya midomo ya kinywa chako ili mkeo alalae kifuani mwako asijue habari. Mke wako ambaye mnalala naye, unalala katika kifua chake, kuna mambo ya siri katika moyo wako haistahili ayajue. Nimesema mfano mzuri, mwanaume huwa anajikakamua, anaweza fanya jambo lolote ili ahakikishe nyumba yake watu wamefanya nini? Wamekula. Na mwanaume huteseka sana ili aweze kupata pesa. Na akiona vile anateseka ili alete ile pesa katika ile nyumba, na wewe hautaki kumtambua kama mwanaume wa ile nyumba, lazima ataanza kuwa na siri. Kwa hivyo mimi nataka kukuambia wewe mwana dada, ukitaka mwanamume wako asiwe na mambo ya siri, wacha upendo wa kwanza mlioonana na mke wako ukazidi ufanye ukue zaidi, ili siri ambaye ameweka akuambie. Mtu anaitwa Samson alikaa na siri ya nywele zake siku mingi, lakini Delila alimpembeleza akampembeleza mpaka akatoa siri.
Akatoa siri.
Na wewe mwanamke, kaa na werevu na mume wako. Mwanaume anafichaga mambo mengi katika moyo wake, na si kupenda kwake ati anaficha yale mambo, ni kutokana na wewe mwanamke yale mambo unamuonyesha. Ukiwa unamuonyesha mambo mazuri, ukiwa mwanamke bwana yako ni mlevi anakujaga kama amelewa, mkaribishe mzuri sana. Mfano, kuna mwanamke bwana yake alikuwa analewa sana. Na hata huyo bwana anakuja na wanawake. Hebu imagine mwanamume anakuja na mke mwingine katika nyumba yake. Na anabisha na bwana, na mke wa hiyo nyumba anafungua. Na wameshikana na wamereo chakara. Na anaambia mwanamke wake, toka kando, tunaenda kulala kwa hiyo kitanda yetu na huyu mwanamke, wewe unalala leo kwa sitting room. Na huyo mwanamke alikuwa ameolewa hiyo nyumba, hakukuwa na mambo mingi. Anamwambia kama ni hivyo mimi nitalala kwa kiketi. Wanaenda wanalala huko, wanafanya mambo yao tu. Kesho tena anaamka asubuhi, huyo mwanamke aliyelala hiyo nyumba anajigamba sana akisema hiki mwanamke, oh ni kijinga, hata kifukuze tuishi na wewe. Huyo mwanamke ananyamaza tu. Huyo mwanaume alifanya hivyo siku 3, 4, 5. Akaona mke wake tena hata akikuja hiyo jioni anakaribishwa vizuri sana na mke wake. Anatoa koti, anapigiwa chakula, anawekewa hapo. Mke wake hata anaoni ni kama kitu alifanya, amkombanishi. Lakini siku moja ilifika huyo mwanamke, huyo bwana wa hiyo nyumba alikaa hivi akanyama, akakaangalia, akaona kweli nakoseaga mke wangu.
Kwa sababu yale mambo ambayo nafanyaga hii nyumba nakuja paka na wanawake. Tunaenda tunalala nao katika kitanda kile tunalala na yeye. Hakuna siku amewahi nitukana. Hakuna siku aliniuliza huyo mmaraya mlikuwa na yeye ulimpeleka wapi. Hiyo siku moja huyo, kwa sababu huyo mwanamke alikuwa ameokoka, bwana yake akamwambia leo nataka tuende kanisani lenyu. Huyo bwana walienda kanisa akaokoka.
Amen.
Kwa sababu nini? Huyo mwanamke alijua kuna siri nitavumilia. Na hakuna siku nitatoa mambo mabaya nitukane mume wangu. Hakuna siku nitamwambia huyu mmaraya mlikuwa na yeye ulimlete hapa jana alikula pesa yetu. Alinyamaza akajifanya akanyenyekea. Hiyo kunyenyekea kwake kulifanya bwana yake aokoke. So angekuwa wa kuamkia huyo bwana yake, wewe unaletaka maraya hapa, si hata nitakunja nguo niende kwetu, aende. Huyo bwana yake hangeokoka. Lakini kuna kitu huyo mke alikuwa amewekwa ni Mungu ndani yake, aweze kuvumilia yale mambo yanatendeka katika nyumba yake, ili siku moja huyo bwana yake akiona ule uaminifu wa mke wake na vile alivyo mwaminifu na vile hakuwa mke wa makelele na matukano, aweze kuokoka. Kwa hivyo akamuokoa mke bwana wake. Kwa hivyo mambo ya siri, wamama ndio mnafanya wanaume wakuwe na mambo ya siri. Unapata simu ya bwana anaiweka mbali sana, hata hujui pini yake, kwa sababu ya ile mambo unamfanyia.
Namfanyia.
Ukiwa ni mtu mzuri, yale mapenzi mlianza na mimi nasema mkikosana na bwana kwa nyumba, kaeni chini muulizane ni nini tulikwaruzana, ilikuwa ni nini mbaya? Kama labda alikutupia mambo. Na sisi wanaume tuchunge midomo yetu. Wakati mwanamke anapoongea tuache, tumpe nafasi aongee mpaka amalize ile kitu anasema, si kukatakata mwanamke. Wakati mwanamke anaongea unamsemea, wachana na hiyo maneno, hata najua ni upuzi naenda kuongea. Kuwa mvumilivu, wacha mwanamke kama ni kuongea aongee, aongee, aongee. Wewe nyamaza mpaka akimaliza umuulize, umemaliza? Anza na wewe kuongea yako. Mtakwaruzana. Hata kama unajua atatoa pointi ya ujinga, wacha atoe, nyuma yao mrekebishe.
Mrekebisho.
Kwa hivyo watu wanaweka siri, hata wanawake wengine wanaweka siri katika mioyo yao. Hawezi ambia bwana yake ako na pesa, kwa sababu anajua bwana yake akimwambia zile pesa atatoa zote, hata atapeleka kwa bana kupatia maraya. Kwa hivyo siri sio mbaya kuweka katika moyo wako. Amen.
Si mbaya.
Si mbaya, inategemea, nimesema hivi, inategemea ule mnakaa na yeye, maelewano kati yenu bwana na mke wa nyumba. Na ndipo unapata mtu akiaga akitoka hii dunia, kunakuwa na vita katika ile nyumba. Unapata baba alikuwa na wake wengine huko nje kama watatu ama wanne, na wewe hujuagi.
Na hujui.
Kwa sababu labda ile mambo ulikuwa unamtendea kwa nyumba aliona heri ni wewe huko nje. Wakati unatoka hii dunia unapata watoto wengine hata wako na watoto 5 9 huko nje. Ni vizuri wewe mwanamke ukae na werevu, na werevu na mumeo. Amen. Amen.
Mafunzo mazuri sana kutoka kwa mchungaji Paul Njoroge Karanja. Kanisa ukipenda ukiita PHC, Pentecostal Holiness Church of Maroon.
Holiness Church Maroon. Amen.
Na siku ingine mchungaji alitueleza tu maana ya maroon, wanafunga kitambaa, wamama wanafunga kitambaa ya maroon.
Amen.
Pia na tai. Ulisema wanaume wanafunga tai?
Wanaume saa zingine tunavaa tai ya maroon.
Tai ya maroon.
Amen.
Hiyo ni mpangilio ya kanisa lenu.
Ni mpangilio ya kanisa.
Mipangilio kwa kanisa inakuwa ni mzuri sana.
Kila watu wana desturi yao na Amen.
Inakuwa ni vizuri sana. Hata sisi huwa tunakuwa na mpangilio hapa ya kusema ya kwamba mpangilio ambayo tuningependa tuwe pia huo unapangilia sana ni kusubscribe kwa YouTube channel pia na kuelimisha mwenzako, na huwa tunasema ni asante sana tu kwa wale ambao wanaendelea kutufuatilia tu katika mtandao na kuleta maswali.
Amen.
Muendelee tu kuleta maswali kwa wingi sana. Mchungaji, sijui utakuwa unaruhusu tu nami nifanye shairi hata kama ni stanza moja tu, itakuwa ni vizuri.
Amen. Amen. Amen.
Alafu mchungaji
Amen. Lete shairi, lete shairi.
atakuwa tu anatufanyia ombi na utakuwa unabarikiwa tu.
Amen. Amen.
Pia mchungaji, ukumbuke siku ya leo kupeana nambari yako ya simu kwa ule mtazamaji labda angependa, ako na hitaji tu, anataka umuombee moja kwa moja kutumia tu simu, na itakuwa ni vizuri.
Nita. Amen.
Ukumbuke kabisa wakati unapeana maelezo haya, kupeana nambari yako ya simu huwa ni jambo muhimu sana.
Amen. Takumbuka, nitakumbuka. Amen. Amen.
Sawa, pia tunasema vipawa katika ndani ya vipawa hapa hatutaki kubaki nyuma.
Hatutaki kubaki nyuma.
Ni katika kitabu cha Nyimbo za Kristo nambari 18.
Amen.
Mwokozi kama mchunga. Uko pale nyumbani unaweza imba ni sawa, unaweza badilisha tu ikuwe mahubiri ni sawa, unaweza fanya shairi kama Mwana Enoch ni sawa.
Amen. Amen.
Tunasema yote ni kwa minajili tu ya kumtukuza Mwenyezi Mungu, na tunasema ni vizuri sana.
Mwenyezi Mungu. Amina.
Mwokozi kama mchunga, utuongoze leo, ututume malishoni, fanya tayari boma.
Mchunga.
Bwana Yesu peke yako umetuvuta kwako, tu wako uwe rafiki, uwe mlinzi wetu.
Amen.
Kundi lako ulilinde, tusivutwe na dhambi. Bwana Yesu tusikie, tukiomba samehe.
Amen.
Umetuahidi kwamba utatukubali watu, utawahurumia na utawapa mema. Bwana Yesu tunapenda kuwa wako mapema. Bwana Yesu tunapenda kuwa wako mapema. Mchungaji, sijui tu kama kwa maneno inasema ya kwamba Mwokozi kama mchunga,
Mchungaji wetu.
mchungaji wetu wamesema kwa kifupi tu, utuongoze leo.
Mchunga. Utuongoze leo.
Mchungaji, Mungu awe anatuongoza siku ya leo.
Amen.
Ututume malishoni, fanya tayari boma.
Amen. Amen.
Bwana Yesu peke yako umetuvuta kwako.
Amen.
Tu wako uwe rafiki, uwe mlinzi wetu.
Amen.
Kundi lako ulilinde, tusivutwe na dhambi.
Ulilinde. Amen.
Tusivutwe na dhambi.
Na unajua dhambi ni kama spark. Dhambi ikianza kukuvuruta, inakuvuruta mpaka inahakikisha imefanya nini?
Imekushika.
Imekushika.
Tusivutwe na dhambi.
Tusivutwe na dhambi ya dunia.
Bwana Yesu tusikie tukiomba samehe.
Amen.
Umetuahidi kwamba utakubali watu, utawahurumia na utawapa neema.
Amen. Amen.
Bwana Yesu tunapenda kuwa wako mapema.
Amen. Amen.
Hayo maneno ni
Hayo maneno ni mazuri. Aliye na sikio amefanya nini?
asikie.
Amesikia. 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 Hiyo ni wimbo mzuri sana ambaye Mungu anatuambia jioni tuseme kujeni tuongee.
Semesane.
Tuongee. Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa ajabu. Kama mimi alinisamehea na nikaokoka, hata wewe utasamehewa na uokoke.
Yaani Mungu anasema njoo, anaita.
Njooni. Tena asemagi mkuje saa 7 ama saa 9. Anasema njooni tuseme, kujeni, kuja tuongee. Kwa hivyo Mungu wetu hana masaa tutasema saa hii ameenda lunch siwezi enda Mungu hana lunch. Hata saa hii ukikubali kuokoka utaokoka. Ukiri Yesu ni Mwokozi wa maisha na atakubadilishia maisha yako. Utakuwa kiumbe kipya.
Kwa ule tu ambaye anatutazama mchungaji, ukimalizia tu unamweleza nini?
Amen.
Ukimalizia alafu unatufanyia ombi itakuwa ni vizuri.
Ombi. Mimi nataka kusema hivi, ambao wanatutazama na kutufuatilia. Mungu wa baraka, Mungu ambaye anapeana, hata kuacha bure. Unapotufuatilia kuna mambo Mungu anaenda kufanya katika maisha yako, hata katika ndoa yako na katika jamii yako. Waendelea kutuombea na sisi tuzidi kuomba Mungu ili aweze kutupee maarifa zaidi ya kufanya tuweze kuelimishana, kwa sababu huwa nafurahi ninapoona mnatuma maswali naye Mungu ananionyesha vile nitakavyojibu. Si uwezo wangu wala kusoma, lakini ni neema ya Mungu. Kwa hivyo mimi nasema tu, we mtazamaji ambaye utufuatilia na unaambia labda huyo mwingine, fungua YouTube, enda mahali fulani LJ Media, Utapata Pastor Paul Njoroge, utasikia vile anavyohubiri. Maisha yako hayatabakia vile yalivyo. Mungu anaenda kukufanyia jambo jipya katika maisha yako. Bwana awabariki. Nambari yangu ya simu ni 0729 26 24 19. 0729 24 26 19. Hiyo ndio nambari yangu ya Safaricom, na Bwana awabariki. Amen. Cheni tushukuru Mungu. Ewe Mwenyezi Mungu, tunasema asante kwa kutupatia huo muda ambaye Mungu Baba uliona ni vizuri tuweze kuongea na watu wako Baba. Mungu wetu, najua wote ambao wanatufuatilia na huwa wanatazama hiki kipindi, Mungu wetu, na hata Studio LJ unaenda kuibariki, kuinua hata mtangazaji na wote ambao wanatufuatilia Jehova. Wabadilishie maisha, wapee maisha mapya Jehova. Watengenezee ndoa zao, simamisha ndoa zao, simamisha maisha yao. Ambaye hajaokoka Baba, utazidi kunena na moyo wake, aweze kutubu dhambi zake, akuwe kiumbe kipya, akuwe kiumbe kipya. Ataenda hata na yeye studio siku moja na atahubiria watu wengi. Hata mahali alipo atahubiria watu wengi, wataweza kukubali jina lako Yesu Kristo. Ni asante Mwokozi wetu kwa neema yako na fadhili zako. Tunakuomba jambo mmoja Jehova, ukitupa tena kibali wiki ijao Jehova, ama huu mwezi Jehova Baba, tutakapo tena rudi mahali hapa, ni yale mambo ambayo tutakuwa tumeulizwa Jehova Baba, utatupatia hekima na kibali chako tuweze kujibu watazamaji wetu Jehova. Na wewe Mungu unaenda kuwatengenezea maisha yao, hawatabaki vile walivyo, katika jina safi la Yesu Kristo yote tunaomba tukiamini. Amen, amen.
Amen.
Shalom, shalom, shalom.
Ni vizuri sana tu, ni vizuri sana tu. Kwa kumalizia tu, bado nasema tu ya kwamba kwa mashabiki wetu bado tunapokea tu shukurani zenu, wale wenye wamesema kutoka Malava mnapongeza kipindi, kutoka Kericho mnapongeza kipindi, kutoka Selia Limo wanapongeza kipindi sana.
Amen. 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 Amen.
Wanapongeza kipindi, na tunasema tu tutaendelea kuhakikisha kwamba mambo haya yanawafikia kwa wakati unaofaa na kwa minajili tu ya kumsifu Mungu, na tutafanya vile inatakikana kwa kuelimisha mwenzako, kumwonyesha subscribe kwa YouTube kwa kuandika jina Dr.
Amen.
LJ Media vile unaliona kwa screen pale, na mtazame mambo mengi na mafunzo mengi.
Amen. Amen.
Tazama tu yote na utakuwa unabarikiwa. Hadi wakati mwingine, nami ukiniita mwana wa Enoch hautakuwa umekosea. Mungu akubariki.
Amen. Nataka kusema hivi, hata likuwa ni swali la ndoa, likuwa ni swali la ndani namna gani, wewe litume, tutaweza kukujibu kulingana na uwezo wa Mungu. Ninasemaga hakuna neno ngumu, kwa sababu Biblia hakuna neno inatuficha, mambo yote yamewekwa wazi. Kwa hivyo usiseme hili swali langu sijui litakuwa hata kama ni la ndoa huko ndani tutumie, nasi tutaliongea hapa, tutakuonyesha jinsi ya kufanya na vile Mungu atakuonyesha vile tunaweza, Mungu anaweza tufanikisha, tukuambie Mungu anakubadilishia maisha.
Hiyo ni vizuri sana.
Amen.
Vizuri sana.